Kwa nini korona tupimwe mdomo na pua? Unajua nyinyi kwa nini? Hamjajiuliza nyinyi hili swala? Leo kila mtu uko tayari kufuata instruction za HW anguloye but WHO kuvaa kamama. Tena hapa kuna nukta muhimu. Leo nimeona, nimetumiwa klipu, masikitiko makubwa jamani, kuna hatari sana. Kwa hiyo ukivaa maski ya kuziba pua tu huruhusiwi, polisi za kushika vile vile. Lazima ile maski izibe pua. Na kwa nini izibe pua na mdomo? Mwajua kwa nini izibe pua na mdomo? Hakuna damu hayo hapa. Kwa nini tuzibe pua na mdomo? Kwa sababu zinaopasa korona ni pua au, yani korona hutoka ima puani au hutoka, tumekubaliana hapa? Yani korona ukitupa mate kama una korona umeshaitupa ile korona, na ukichemua umeshaitoa. Au hamu yanifahamu mimi hapa? Yani korona, yani mwenye korona lao ukaenda ukamtia kidole namna hiyo kisha wewe ukaramba, tayari umeipata kuipata? Ha? Mtu anene huwa haikupati kwa mdomoni. Korona hupata kwa mdomoni, hupata? Yani wewe mathalan mke wako, mtu mke wake mtu hako hapa, wale ambao hawapendi madarasa mke wake ana korona, wewe ndio washumiane midomo kwa midomo, atampasa ampasa? Kwa nini? Kwa sababu korona hupasana. Kwa nini? Sasa ikiwa korona hupasana kwa midomo, je, ukimpima kwa mdomo korona ile haitoshi mpaka utie puani? Wao wakubaliana kwamba korona yapatikana kwenye nini? Kwa nini kupima? Kwani sisi tukipima choo utatolewa choo kile uko kwa tumboni au choo kile ukitoacho basi utosha, kile toka kwa pale mahala pamoja utosha, kitosha? Kwa sababu wao muhimu ni choo. Sasa wao muhimu ni pale mahala ambako kwamba zakaa zile virusi va mdomoni vakaa havikai. Kwa nini watutie mdomoni watutie na puani? Mwajua nyinyi kwa nini? Ilikuwa kama hawa madaktari ni kweli ni wacha Mungu kisawasawa, tosha. Angalia wewe saa nyingine unaenda kupimwa ini, damu tolewa mkononi, na lenda kupimwa nini? Ini. Kwa nini wasikutoe kwenye ini ile damu? Imetosha ile ile damu itawapa habari ya ini, kila kitu, ini lako lina ni kadhaa, ini lako ni kadhaa. Kwa nini korona tupimwe mdomo na pua? Hamjajiuliza nyinyi hili swala? Ya akhi, mtu kama aweza, mtu asikwambie ni bure. Kuna hatari. Wayua wameketi wakatengeneza kitu ambacho kwamba waweza kuwasiliana na ubongo wa mwanadamu, wakaona hakuna ndia ila tunene si tu kupima korona tu, lakini kile kidude kina mada fulani imewekwa ya kufikishia kwenye ubongo, washaweka kitu fulani, khalas, wewe sasa wewe wajulikana tu. Wewe umeona umepimwa korona, korona tia mdomoni tu, sio taka korona yakaa mdomoni haikai. Jamani nijibuni, korona yakaa mdomoni haikai? Haitoshi ukisha kupima hapo kama mimi ninayo au sina? Manake ukitaka kupimwa malaria mkono hunu au mkono hunu, au pimwa kutolewa kote kuwili. Kwa nini unataka kuangalia malaria ya kulia, malaria ya kushoto? Ya kulia, kulia, ya kushoto, kushoto tosha. Kwa nini korona ziwe ziwili? Hii pua hii lile bomba tutiwalo lile ndo na hawataki uliondoe lile. Manake yatosha jamani, akifanya hivi tu khalas ashajua korona huyo anayo au hana. Lakini wana lazima gani huko puani mwanandani huko na amegunduliwa? Shetani mtu mbaya sana. Waweze, kuna hatari. Utakuta watu huingia baa na si mtu wa kuingia baa, wapelekeshwa si wewe tena, kwa sababu wao watakuwa wakitasarrafu na nini?
Na brain zetu, mabongo yetu, ilikuwa kuwe na mgomo. La, mwataka kupima corona ni mdomo tu, hakuna mambo kupima na corona wa puani. Kwa nini lazima pua? Na nyinyi mwatuambia kwa sababu yoyote, wewe nenda mahala ambako kwamba lazima uvae maski, funika pua tu, watakubalia? Watakwambia funika na nini? Sasa huu mdomo kazi yake ufunikwa kwa ajili ya nini? Kwambia hiyo mdomo pia utoa corona, basi pimeni hunu tu. Kwa nini zipimo ziwe mpua na mdomo, na corona ipimwao ni aina moja? Sikuwa kuna virusi havingi mdomoni hungia, na kuna virusi havingi puani hungia. Vile vile va mdomoni vapatikana na vile vile va puani vapatikana. Wae zipimwe sehemu mbili? Wewe ushawahi kumsikia mgonjwa wa figo akapimwa choo haja kubwa? Kwa sababu matatizo ya mkojo haja ndogo ni ya haja ndogo na matatizo ya haja kubwa. Kwa nini wasiseme hichi ni choo na hichi ni choo, lete zote mbili? Kwa nini tu corona iwe ni pua lazima plus madomo? Singuteza na shere huku, si kuna jambo wataka kulifikisha kwetu sisi? Sasa mdomoni hakuna ndia mdomoni kwenda bongoni, lazima bongoni ukitaka kufika upitie wapi? Miskini. Kila wakifanya Mungu wafedhehi wao kwa wao. Ba'suhum bainahum shadid tahsabuhum jami'an wa qulubuhum. Manake jamanini, hata wao wasokuwa Waislamu, si kila alokuwa ambaye si Muislamu ni mbaya. Haya wameyafedhehi wao kwa wao, si Waislamu, lakini wana ubinadamu. Wakasema la, hapa ni kuwadhulumu watu, msilazimishe fikra zenu kwamba nyinyi mwataka ati kuleta maslahi. Yatosha, yatosha. Na huyu ni daktari azungumza, yatosha. Kama ni kutaka tu kujua corona kutosha, yatosha mdomo. Ima umempata mtu hana mdomo, basi pime pua. Ya mdomo haina tatizo. Mimi nimepima, nilikuwa siyayui hayo. Nimepima nilikuwa siyayui. Huwasha ile. Msione wale waliopiga picha wakaonesha ati leo mimi napima. Siku nzima siwezi kutoka kitu nyuma. Manake hushendemezwa lile baba. Wallahi, Mungu asiwajalie kupima lile. Na kama na mimi wamenitawala na ubongo tayari mmeshaingia huko. Nilikuwa siyayui. Lakini kila kitu kifikiria, nafanya research, kwa nini hii corona mdomoni ni corona au hii corona ni ya mdomoni na puani za tofautiana? Manake tungesema virusi viketio puani sivyo va mdomoni, tungesema vataka kujulikana va puani viko saizi gani na va mdomoni. Lakini la, vile vile vilioko puani ndio vile vile vilioko, bal wasema mdomoni hukaa zaidi kuliko puani, kwa sababu mara nyingi pua huwa kavu kavu, si kama na corona haipendi zitu zikavu. Corona upenda nini? Kwa sababu ona wewe wengi ya mahala uchemua ile maski ipasuke. Hey, watu watakula nduki baba, upige tena kwenye lifti namna hii. Pige cha, ile maski imekatika, cha ya pili, watu wote watalala chini, kila mmoja ameifinika. Unajua sasa hapo ndo wamwaga zile mafuta mazuri, sasa hapo ndo yatoa. Mwenyezi Mungu atatusalim salama. Mwenyezi Mungu atunusuru na balaa yao. Mwenyezi Mungu atunusuru na fitna yao. Ya Rabbi, kila atakaye vitimbi kwa waja wake, ya Rabbi, twakutegemezea wewe, wewe ndio mwenye kututosheleza. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.